Mtazamaji, asante kwa kuendelea kubaki nasi, na sasa tunaendelea mbele zaidi kuangazia katika habari za kibiashara. Serikali ya Tanzania imesaini mkataba wa makubaliano na kampuni ya Kimarekani ya Abbott wa kuanzisha kiwanda cha kuzalisha vitendanishi hapa nchini ili kupunguza uagizaji wa bidhaa hizo kutoka nje ya nchi unaogharimu taifa zaidi ya shilingi bilioni 50 kwa mwaka. Taarifa zaidi na Amani Mbando anatueleza.
Makubaliano hayo yamesainiwa jijini Dodoma kati ya mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe na makamu wa rais wa uendeshaji wa kibiashara idara ya magonjwa ya kuambukiza kutoka kampuni ya Abbott Rapid Diagnostics Pty Limited Stephen Hen na kushuhudiwa na waziri wa afya Jenista Mhagama. Waziri Mhagama ameeleza kuwa uanzishaji wa kiwanda hicho ni muhimu kwa taifa katika kupunguza utegemezi wa bidhaa hizo kutoka nje ambao kwa sasa ni wastani wa asilimia 80.
Moja ya kipaumbele cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita ni kuongeza uzalishaji wa bidhaa tiba ndani ya nchi, kupunguza utegemezi wa bidhaa hizo tiba kutoka nje ya nchi. Kwa sasa utegemezi wetu ni asilimia 80, lakini tunashukuru sana kwa uwekezaji uliofanywa ndani ya nchi tumeweza kupunguza huo utegemezi kutoka asilimia 100 mpaka asilimia 80.
Ameongeza kuwa makubaliano hayo ni matokeo ya mkutano kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wa mfuko wa Abbott uliofanyika mwishoni mwa mwaka 2024 na kwamba kitakapokamilika kitatoa huduma katika eneo la kikanda.
Lakini tunaenda kuongeza nguvu ya viwanda vyetu vya ndani kuzalisha dawa ambazo zinatumika kwa wingi. Zile essential medicine zote tunataka kwa kiasi kikubwa sasa zianze kuzalishwa ndani ya nchi yetu, na hayo ndio maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali Daudi Msasi ameeleza aina ya vitendanishi vitakavyozalishwa na matumizi yake pamoja na muda ambao kiwanda hicho kinatarajiwa kuanza uzalishaji.
Ni vitendanishi ambavyo vitatumika kupima ukimwi, vitatumika kupima kaswende, vitatumika kupima homa ya ini, hepatitis. Kwa hayo magonjwa matatu ndivyo ambavyo tunaanza navyo. Kwa maelezo ya haraka haraka ambayo tumekubaliana, tunatarajia kufika mwakani mwezi wa 7 au wa 8 tuwe tayari tuna product zinatoka nchini kwa ajili ya uzalishaji.
This really marks a significant milestone for
Hili kwetu ni tukio kubwa katika safari yetu ya kuimarisha ushirikiano wetu na msukumo tulionao wa kuboresha huduma za afya hasa kwenye eneo la vitendanishi ili kuokoa maisha ya Watanzania.
strengthening the shared commitment that we both have in service of improving healthcare systems and also improving the lives of those of the people of Tanzania.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Changamoto ya nishati ya mafuta na gesi ya kupikia katika wilaya ya Ileje mkoani Songwe imesababisha mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kutoa elimu kwa wafanyabiashara ya taratibu wanazopaswa kufuata ili waanzishe biashara hiyo. Taarifa ya Rose Chapeo inatueleza zaidi.
Wilaya ya Ileje inatajwa kuwa na visima viwili pekee vya mafuta na kwamba hakuna wafanyabiashara wanaofanya biashara ya gesi ya kupikia. Hivyo mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA inahamasisha uwekezaji kwa kutoa elimu kwa wafanyabiashara.
Mikakati ya kiafya ya sasa hivi ya kitaifa inatuelekeza kuhama toka kwenye matumizi ya nishati zile za asili zaidi ambazo ni kuni zaidi na mkaa zaidi, ili tuende sasa kwenye nishati safi. Nishati safi ziko nyingi, kuna umeme, kuna jua, lakini nishati ambayo inaonekana ni rahisi katika upatikanaji wake, usambazaji wake, mojawapo ni nishati ya LPG. Sasa sisi kama taasisi tumeona kwamba ni bora tukaendeleza juhudi zetu za kufahamisha umma kwamba moja ya eneo la nishati safi ni nishati ya LPG ili watu wahame. Na ikumbuke kwamba bado wilaya ya Ileje haina mwekezaji mkubwa au msambazaji mkubwa wa hizi gesi za LPG. Kuna wale wasambazaji wadogo wadogo ambao wakiishiwa wanasafiri kwenda mbali zaidi mpaka Vwawa kupata mitungi mingine.
Mkuu wa wilaya hiyo Farida Mgomi anawataka wafanyabiashara kutumia fursa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami katika halmashauri hiyo kuwekeza.
Sasa niwahamasishe wafanyabiashara, wakati ndio huu, tutumie fursa hii wakati barabara zinajengwa Na sisi tuombe kupata maeneo ya kujenga vituo vya sheli.
Baadhi ya wafanyabiashara ambao nimezungumza nao wanasema huenda changamoto ya biashara ya mafuta kwenye chupa za maji ikapungua kwa kiasi kikubwa kutokana na kufahamu athari za matumizi ya mafuta hayo.
Tunaamini baada ya kupata elimu hii wapo watakaojitokeza kuchangamkia fursa hii, kwa sababu kama wilaya nzima tuna petrol station mbili tu.
Upatikanaji wa maeneo ya vijijini of course, hasa hasa mafuta, upatikanaji wake ni mgumu.
Wafanyabiashara zaidi ya 70 katika wilaya Ileje wamepatiwa mafunzo hayo. Kutoka Ileje mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel Ten.
Na mtazamaji, huko mkoani Lindi, ghala la kuhifadhi ufuta la kampuni ya Liwale Kwanza lililopo Liwale mkoani Lindi limeanguka ghafla na kufunika zaidi ya tani 700 za ufuta, hali ambayo imezua taharuki kubwa kwa wakazi, wakulima na wanunuzi wa zao hilo. Ahmad Nandonde anatueleza zaidi.
Akizungumza wakati wa tukio hilo, mwenyekiti wa Liwale Porters ambao wanajihusisha na ubebaji mizigo katika ghala hilo, Thabiti Ngalinga, ambaye alikuwa ni mmoja wa waokoaji, amesema kwamba kukosekana kwa nguzo za kati katika ghala hilo kumechangia kuporomoka, huku akieleza kuwa bado anaendelea kuokoa baadhi ya mizigo ili kurejesha kwa wafanyabiashara.
Hili ghala manake ukiliangalia tu kwa haraka haraka, manake halina viwango vile vilivyokamilika, kwamba halina nguzo kati, na ili sababu ya kudondoka manake pale kati hapakuwa na partition ya kusema kushika ukuta huu na ukuta huu, ndio maana limekuwa rahisi sana kudondoka, na ili limejengwa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo sidhani kama viwango vilikuwa vimetimia vinavyotakiwa. Hivyo vitu vinavyotakiwa kwa ajili ya uokoaji hapo maana sisi hatuna, kama vile gambuti kama walivyosema pale, dasi na vitu vingine kama elements zile na kofia ngumu.
Mkuu wa polisi wilayani Liwale Peter Majengo amewataka wananchi kutozagaazagaa katika eneo hilo kutokana na hatari ya kifusi chenye vyuma na vifaa vya umeme ambavyo vinaweza kusababisha hatari, huku akieleza kuwa polisi bado anaendelea na uchunguzi wa ajali hiyo.
Hapa isiwe ni kijiwe cha kukaa kwa leo kwamba tunakaa sisi tunaangalia nini, yaani tumeshaona, si unaona limeshadondoka, hakuna namna, hatuwezi kuingia kule ndani ukawa unachungulia. Hapa misumari imezagaa, mbao zimezagaa ambazo ni hatari, mabati yamezagaa, lakini tunataka usalama.
Mkuu wa wilaya Liwale Goodluck Mlinga amesema tayari amemwagiza mkuu wa polisi wilayani humo kuwatafuta na kisha kuwaweka chini ya ulinzi wa mmiliki wa ghala hilo na kisha kuchunguza kama vigezo vya ujenzi wa jengo hilo vilizingatia viwango na ubora kabla kuruhusu kutumika.
Tumemhitaji mmiliki wa ghala, tumehitaji vibali vyote vinavyohusiana na utaratibu wa kuanza ujenzi wa ghala mpaka kuingia kuanza kutumika. Mkandarasi aliyejenga, mkaguzi aliyekuwa anakuja kukagua wa serikali, lakini pia hata aliyeruhusu ghala litumike, walizingatia yote yanayotakiwa kufanywa. Na maelekezo yangu kwa OCD, hao watu wote kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi watakuwa chini ya ulinzi kuanzia mmiliki na watu wote waliokagua mpaka uchunguzi ufanyike na mwisho yabainike nini kilichosababisha ghala lianguke.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya akaahidi kuwa serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na wafanyabiashara waliokumbwa na kadhia hiyo mpaka pale watakapomaliza zoezi la uokoaji wa mazao yao.
Serikali tunataka tuhakikishie wateja waliolipia mzigo wao wataupata. Mzigo wote uko salama, na sisi kama serikali tunawahakikishia wakulima wote mzigo ambao mzigo wao uko hapa kuwa watapata pesa zao katika muda stahiki.
Ahmad Nandonde, Channel 10.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka Lindi ndio inayotutamatisha upande wa habari za biashara. Muda mfupi ujao tutaungana na Pauline Mvunge katika upande wa michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.